Tenan, kaunti ya Kisumu.
Na bila shaka mtazamaji, ni kiongozi aliyedhihirisha uongozi bila mipaka, mapendeleo wala chuki, na daima nyota yake itazidi kung'aa. Kwingineko, hafla ya mwisho mwenda zake mbunge wa Kibra Ken Okoth imefanywa kwenye eneo la maziara ya Wahindi Kariakor. Mwili wa Okoth uliteketezwa mapema asubuhi Jumamosi kwenye hafla iliyofanywa kwa usiri mkuu. Jamaa zake wa karibu na marafiki tu ndio waliruhusiwa, na wale waliotarajia mwili wake Kabondo Kasipul Homa Bay wakiwachwa bila kujua kilichojiri.
Utulivu kwenye maziara ya Kariakor Nairobi wanamoteketezwa walioaga, muda mfupi baada ya mwili wa mbunge wa Kibra kuteketezwa. Taarifa zinaashiria hafla hiyo ilifanywa mwendo wa saa 12 kuelekea saa 1 asubuhi, ingawa ratiba ya awali iliashiria zoezi hilo lingefanywa saa 8 asubuhi ya kuamkia Jumamosi.
Hii kitu kinafanyika wakati wowote. Bora family ilete ripoti kwa sisi, ikileta ripoti kwa sisi, tunakaa chini tunakubaliana.
Mtazamo wa kifupi wa mtambo uliotumika waonyesha tanuri la umeme, moto mkali ukirindima kuashiria mwisho wa safari. Tuarifiwa inachukua saa 1:30 kuteketeza mwili, kumaanisha iwapo kumteketeza marehemu Okoth kulianza saa 12 asubuhi, shughuli ingekamilika saa 1:30. Wakati mwingine maiti ikichomwa kwenye tanuri waweza kuona moshi na wakati mwingine hauwezi kuona moshi. Sababu ndio hii.
Unajua hiyo moshi ilikuwa ikitumika wakati wa zamani, lakini siku hizi watu mingi wote 3/4 ya watu wanakuja kwa mashine. System za kuchoma tuko na system mbili, iko pande ya electric machine na iko pande ya kuni.
Mauko ya Ken Okoth yamezua majonzi kote nchini, lakini maamuzi ya kuteketezwa mwili ni swala jingine.
Ken will be cremated tomorrow. There will be no function in Homa Bay as earlier planned because of contingencies of time.
Ken Okoth has been cremated today, but a victim of cancer.
Nyumbani kwa kina Okoth, maeneo ya Kabondo Kasipul, kaunti ya Homa Bay, jamaa na wanakijiji walisalia na hema bila kumwona mara ya mwisho walivyotarajia.
So our interest was to see the body, and then we weep, and then we get satisfied that the dead Ken is dead, has left us.
Very disappointing that the program changed abruptly, and now I've learned from the press that he's already been cremated.
He was a gentle soul, a very peaceful person.
Na safari yake Ken Okoth ikakamilika ghafla tu hivyo. Mungu amlaze pema.